Tayari fujo zimeanza ikiwa ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, na unazozisikia ni kelele za mashabiki wa Simba Sport Club, lakini pia na mashabiki wa Azam FC ambao wamekuja kushuhudia dabi ya Mzizima, Simba Sport Club dhidi ya Azam FC. Mtanange huu unaokujia live kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka live kutoka hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi. Dabi hii ambayo imekuwa ni dabi sio ya kawaida, huku mashabiki wa Simba Sport Club wakiwa wamejazana, lakini pia mashabiki wa Azam FC wakiwa wamejazana kwenda kushuhudia kwamba ni nani ataibuka na pointi tatu katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Azam wakiwa wanafujo na kusema kwamba lazima leo wamnyonge Simba ndani ya uwanja wao. Sasa kabla hatujashuka kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, nitakuletea mazungumzo ya makocha wa pande zote mbili, lakini pia na makapteni, huku nikikusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwamba ni nani anaongoza ligi mpaka hivi sasa, lakini pia nikikuletea ile first 11 ya vikosi vya Simba Sport Club, lakini pia na kikosi cha Azam, ni nani anaanza na ni nani anakaa benchi. Lakini awali ya yote nitakwambia tu mpaka hivi sasa George Mpole wa Geita Gold ndo anaongoza katika ligi kuwa na magoli mengi, huku akiwa amemwacha Fiston Mayele kwa goli moja. Ina maana George Mpole ana magoli 13 huku Fiston Mayele akiwa na magoli 12 katika msimamo huu wa ligi kuu mpaka hivi sasa. Hivyo ni ajabu sana kuona kijana wa Kitanzania anaongoza kwa magoli mengi katika dabi hii ya NBC Premier League. Sasa twende moja kwa moja kwa kocha wa Simba Sport Club, alikuwa na hayo mawili au matatu ya kusema juu ya mchezo wa leo. Kocha Franco Pablo alikuwa anasema hivi kwamba ikiwa ametoka kupata matokeo mazuri ya mechi mbili zilizopita hivyo, lakini pia ana mchezo mgumu sana dhidi ya Azam. Anaamini kwamba Azam ni timu kubwa na kusema kwamba ni kikosi kizuri cha Azam ambacho leo tunaingia nacho uwanjani, lakini pia ni timu kubwa na timu yenye mafanikio, timu yenye wachezaji na wanapokuwa uwanjani basi wanajua ni nini wanachokifanya. Hivyo kwa upande wa vijana wangu tumefanya mazoezi ya kutosha, lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi tatu, kwani ni za muhimu sana kwa upande wetu. Hivyo tutakabili Azam FC kama ilivyo kawaida, lakini pia tutatumia mbinu nyingi sana kuhakikisha kwamba tunaibuka na kidedea katika mchezo wa leo. Pointi tatu kwetu sisi ni za muhimu sana, kwani zinatuweka katika nafasi ya pili, lakini pia kuvuta gepu ambalo tumeachana na watani wa jadi. Hivyo tutafanya juu chini na juu chini iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Azam ambao wamekuwa na nafasi nzuri tu katika msimamo wa ligi kuu, hivyo ni wakati wao pia kuonyesha ni nini walichonacho. Lakini sisi kwa upande wa Simba, vijana wako tayari na wamefanya mazoezi ya kutosha, benchi la ufundi limetoa maelekezo, lakini pia tutumia mbinu ambazo tutahakikisha tunamuua Azam FC hapa kwao. Sasa hayo yalikuwa ni mazungumzo ya kocha wa Simba Sport Club. Lakini pia kwa upande wa Azam FC, kocha wao ameapa kuhakikisha kwamba leo anaibuka kidedea katika mchezo wa leo na kusema kwamba niko nyumbani na ninatumia uwanja wa nyumbani, hivyo nitaitumia nafasi hiyo kama kigezo cha kuhakikisha kwamba naibuka mshindi katika mchezo wa leo. Pointi tatu kwetu ni za muhimu sana sisi Azam, hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini awali yoyote ni kwamba tu tumefanya mazoezi ya kutosha, hivyo vijana wako vizuri na wamehakikisha kwamba leo kila mmoja anacheza kwa ari, lakini pia ana shauku kubwa ya kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea na kupata nafasi ya pointi tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tunajua Simba ni kikosi kizuri, lakini pia ni timu kubwa ambayo imeshiriki mashindano mengi sana, lakini hiyo haitutishi sisi. Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ili tuweze kuingia katika ile top 4 ya ligi kuu ya NBC Premier League. Ikumbuke tu Azam kwamba wako nafasi ya 5 mpaka hivi sasa, lakini pia Simba yuko nafasi ya pili. Hivyo leo mchezo utakuwa ni mgumu sana, kwani ni vikosi vyote viko vizuri, lakini pia nafasi walizoachana sio kubwa sana, lakini pia ni vikosi ambavyo vimejipanga haswa hasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League. Sahau walikuwa ni makocha wa timu zote mbili, Simba Sport Club lakini pia na kocha wa Azam FC. Sasa mimi nitakuletea ile first 11 ni kwamba ni nani anaanza na ni nani anakaa benchi. Lakini pia kwa upande wa mashabiki walikuwa na mawili matatu ya kusema kwamba kila mmoja aje na acheze sawasawa na inavyotakiwa. Sisi hatutaki kusema kwamba mtu kaonewa, hapana. Sisi tunachojua tutaishangilia timu yetu ya Azam, tutaipa sapoti, lakini pia tutahakikisha kwamba tunawapa support ya kutosha ili waweze kushinda katika mchezo wa leo. Lakini pia kwa mashabiki na mabingwa watetezi wa kombe hili la NBC Premier League, mashabiki wa Simba walikuwa na haya ya kusema. Alisikika Francis akisema kwamba sisi tumekuja kushangilia timu yetu na hatutaki ugomvi na mtu yoyote. Tunachojua tutaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Tutaipa support timu yetu kwa 100% na tutashangilia ili tu tuibuke kidedea katika mchezo wa leo. Pointi tatu ni za muhimu sana kwa upande wa timu yetu. Hivyo tunamwomba kocha ahakikishe kwamba anaweka kikosi ambacho kitatupa ushindi katika mchezo wa leo. Kwa upande wa captain John Raphael Bocco alikuwa na haya ya kusema kwamba yes, ni mchezo mgumu kwa upande wetu kwa sababu tunakutana na timu kubwa Azam FC, timu ambayo ina kila kitu, timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini niwaombe tu mashabiki wa Simba Sport Club waje watusupport, lakini pia sisi tutacheza kama teamwork kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Captain John Raphael Bocco ambaye leo atakuwa uwanjani katika mchezo wake dhidi ya Azam FC. Sasa kwa upande wa vikosi vinavyoanza, kwa upande wa Simba Sport Club tutakuwepo na wachezaji mahiri sana ambao huenda ikawa hujawazoea katika kikosi cha kwanza, lakini ni wachezaji. Goalkeeper atakuwepo ni Aishi Manula, lakini Shomari Kapombe, Hussein Zimbwe Junior, Joshua Nyongo, Henoko Baka, Amkude, lakini pia atakuwepo na Kibu Dennis, Sadio Kanouté, Kagere, lakini pia atakuwepo Mzamiru Hassan, lakini pia na Joe Rafael Bocco. Hicho ndo kikosi cha Simba Sport Club kinachoingia dhidi ya Azam FC. Sasa kwa mashabiki wa Simba Sport Club watakuwa na mawili matatu, utaniachia comment yako hapo, nitasoma juu ya kikosi cha leo. Lakini pia kwa upande wa Azam FC atakuwepo Hamedi Salula akiwa kama goalkeeper, Lusajo Mwaikenda, Bruce Kangwa, lakini pia Agrey Morris, Abdalla Heri, Kenneth Muguna, lakini pia atakuwepo na Charles Zulu, Mudathiri Haya, huku akiwepo Roger Skola, lakini pia na Prince Dube, huku akimaliza Ismail Aziz. Hicho ni kikosi cha Azam FC ambacho kinashuka dimbani leo dhidi ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mashabiki wa Azam FC wataniachia komenti zao pale kwamba itakuwaje dhidi ya kikosi hichi ambacho kinakutana na Simba Sport Club. Basi baada ya hayo yote, vipenga vikiwa tayari vimeshaanza kulia, huku mashabiki tayari wakiwa wameshajazana na mpira ukiwa umeshashikiliwa, nikwambie tu nikusomee msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwamba ni nani yuko namba 1, ni nani yuko namba 16. Namba 1 ni Yanga Africa akiwa na pointi zake 60, lakini namba 2 ni Simba Sport Club akiwa ana pointi 49, lakini namba 3 ni Geita Gold mwenye pointi 34, namba 4 ni Namungo FC mwenye pointi 33, Azam FC ambaye anashuka dimbani leo akiwa na pointi 32, huku Mbeya City mwenye pointi 32 kwenye nafasi ya 6, huku Kagera Sugar nafasi ya 7 akiwa na pointi 32, lakini KMC nafasi ya 8 pointi 28, huku Mtibwa Sugar akiwa na pointi 28 katika nafasi ya 9. Nafasi ya 10 ni Coastal Union mwenye pointi 28, nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji FC mwenye pointi 28, huku Polisi Tanzania akiwa na pointi 27, lakini Ruvu Shooting nafasi ya 13 akiwa na pointi 26, lakini Biashara United akiwa na pointi 23 katika nafasi ya 14. Nafasi ya 15 ni Tanzania Prison akiwa na pointi 23, huku nafasi ya 16 akishika Mbeya Kwanza mwenye pointi 21. Huo ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa. Hivyo Simba kama atashinda leo na kuibuka na pointi 3 atakuwa na pointi 52, lakini kama Azam FC Ataibuka na pointi 3 leo, atakuwa na pointi 35, hivyo atamtoa Namungo katika nafasi ya 4. Kazi kwako shabiki wa Simba Sport Club, kazi kwako shabiki wa Azam FC. Tukiwa tunashuka uwanjani kwenda kushuhudia mtanange huu, ni kualike tu na ualike ndugu jamaa na marafiki waje tu subscribe, tu like, kushare na kucomment ili tuwe familia kubwa yenye kuenjoy michezo na burudani hapa hapa ndani ya Kulfi Online.